Zetu tatu. Uchaguzi utafanyika tarehe 19 Januari 2019. Kwa hiyo uchaguzi utafanyika na ratiba ni kama ifuatavyo. Kwanza tarehe 14 Disemba mpaka tarehe 20 Disemba tutakuwa utaratibu wa kutoa fomu. Lakini siku ya uteuzi wa wagombea itakuwa tarehe 20 Disemba na kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 21 Disemba hadi tarehe 18 Januari. Na tarehe 19 ndio siku ya kupiga kura. Kwa hiyo tunawajulisha wananchi kwamba wale vyama vya siasa vijitokeze kufanya taratibu ndani ya vyama vyao, lakini pia vikimaliza wafuate taratibu, wachukue fomu kwa nafasi hizo za udiwani katika kata zetu tatu. Hilo ni nini la vyama. Mimi mkurugenzi ni kupokea fomu za wagombea, chama kitakachompitisha mimi nitatoa fomu tu. Kwa hiyo ni vyama vya siasa vyenyewe vinajua taratibu.
Okay, sawa. Labda pengine angalizo kwa hawa wanaokuja kuchukua fomu. Kumekuwa na mkanganyiko katika zoezi la uchukuaji fomu na urejeshaji on time.
Ndio
Angalizo ni lipi?
tumesema kwamba kutoa fomu tutatoa kuanzia tarehe 14 Disemba hadi tarehe 20 Disemba. Kwa hiyo tunatoa hivi tunavyozungumza na vyombo vya habari, tunaeleza kwamba fomu zinatolewa kuanzia tarehe 14 Disemba mpaka tarehe 20 Disemba. Kwa wajitokeze waje kuchukua fomu, lakini pia siku ya uteuzi wa wagombea itakuwa tarehe 20 Disemba. Kwa hiyo wachukue fomu, warejeshe, wajaze kwa utaratibu kama fomu zinavyoongoza. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi, ofisi yangu iko wazi.
Kwanza ni kweli na mimi nimesikia tu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza marudio ya uchaguzi kwenye kata ambazo ziko wazi, lakini kwa maana ya halmashauri ya Mbozi au wilaya ya Mbozi tunazo kata tatu, kata Ilolo, kata Ihanda, lakini pia na kata ya Hasanga. Sasa sisi, mimi kama mbunge wa Chadema pia ni mwenezi wa chama. Msimamo wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni kwamba hatutashiriki chaguzi hizi, na haya sio maamuzi ya mimi Haonga, ni maamuzi ya kamati kuu ya Chadema ambayo iliketi pale Dar es Salaam kwamba hatutashiriki chaguzi za marudio. Na ni kwa nini hatutashiriki? Hili naomba liwekwe wazi kabisa, ni kwamba hatutashiriki kwa sababu ya kukanyagwa kwa demokrasia, kwa sababu ya kukiukwa kwa sheria ya uchaguzi, kwa sababu ya kukiuka taratibu na kanuni mbalimbali za uchaguzi. Kwa mfano, mnafahamu kwamba chaguzi mbalimbali ambazo zimefanyika nchini, tuliona kwamba wananchi wanapiga kura, lakini wakati wa kupiga kura taratibu zinakiukwa, yani aliyeshinda hatangazwi, anatangazwa mwingine ambaye hakushinda. Kwa mfano, nafika mahali kwenye kituo cha kupigia kura, wakala anahesabu kura ndani, lakini nje anaenda askari anaenda kubandika matokeo kwamba mtu fulani wa chama fulani, hasa wa Chama cha Mapinduzi, ameshinda. Kwa taratibu zimekuwa zikikiukwa sana, sheria zimekuwa zimekiukwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikasema hapana, hatuko tayari kuona taratibu na kanuni za uchaguzi zinakiukwa. Kwa hiyo tukaamua kwamba tusishiriki chaguzi ndogo zinazofuata. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio hicho kikubwa, na niseme tu kwamba mmeona maeneo mbalimbali hadi vinavyozungumza sasa hizi kuna kiongozi wangu mwenyekiti wa Chadema Taifa Mbowe yuko ndani, yuko pale Segerea, na mnafahamu wote, na pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Ongea muda si mrefu pia na katibu wa chama changu kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga pia kwamba ndio hivyo tuweze kuwafikisha taarifa ambayo ni taarifa ya chama changu na taarifa ya kamati kuu. Kwa hiyo hatutashiriki, na hadi pale tunaomba sasa serikali iweze kurekebisha hizi taratibu au mapungufu yaliyojitokeza siku za nyuma, yale ambayo yanalalamikiwa yote yaweze kurekebishwa.
Mimi naitwa Simon Mboya, ndio mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbozi. Leo tumeitwa na mkurugenzi wa halmashauri ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kuja kupata utaratibu wa uchaguzi mdogo. Mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi nimefarijika. Ninyi waandishi wa habari mnajua wale wenzetu kutoka vyama pinzani ambao ni madiwani waliamua kwa ridhaa yao, licha ya maneno ya mitaani, kwamba wanarejea nyumbani kwao, na mimi niliwapokea vizuri tu. Kwa hiyo sambamba na hili, nina matarajio kwamba hata huko tarehe 19 tunaweza tukapita kwa ushindi.
Sisemi tu bila upinzani, lakini ndio demokrasia, kwamba wenzangu nao wana fursa hiyo ya kuja. Ninyi mashahidi, leo tulipoitwa hapa ni Chama cha Mapinduzi tu ndio kimeonekana na wawakilishi, lakini naamini nao wana mkakati wao, pengine mkakati sio kuja kupata utaratibu, watatumia njia nyingine, lakini naamini ushindani upo, na tarehe 19 ndio siku itakao toa mwanga nani mshindi na nani mshindwa.